Karibuni sana. Nimefurahi kuwaona. Kama nilivyowaambieni mapema, nimekuwa niko safari kitambo kidogo. Niliondoka wakati fulani nikawa nimeenda Nigeria kwenye mkutano wa maspika wa mabunge ya Jumuiya ya Madola wa kutoka Afrika, ambako najua mlipata habari kwamba nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wao, mwenyekiti wa maspika wa Afrika, jambo ambalo ni heshima kubwa kwa bunge letu, kwangu binafsi na kwa nchi yetu Tanzania, kwamba na sisi kumbe tunaaminiwa. Baada ya pale nikaenda Dubai ambako nilikutana na spika wa kule, tukazungumza kuhusu mashirikiano kati ya bunge lao na bunge letu ambayo tutayaimarisha kadri siku zinavyoenda. Baada ya pale nikaenda Iran ambako walikuwa wanamwapisha rais wao wa sasa ambaye anaitwa Bwana Rouhani, na leo ndo nimerudi, lakini ilibidi pamoja na kutua jioni hii na Emirates nije moja kwa moja ofisini kwa sababu ya ujumbe huu wa spika wa Guinea Bissau ambaye alikuja jana. Kwa bahati mbaya taarifa za mawasiliano hazikuwa nzuri, hatukuwa tumejua kama wanakuja. Kwa hiyo wakawapokea na lazima waondoke kesho asubuhi, kwa nikalazimika nije nipokee hiki ambacho wamekiwasilisha mbele yenu, ambacho ni mwaliko kwamba katika huu umoja wa hiari wa mabunge ya Afrika, ya mabunge yote sasa Afrika, sisi tumekuwa kwenye mabunge yale ya Jumuiya ya Madola zaidi yanayoongea Kiingereza, lakini sasa huu ni wanaongea Kiingereza, Kireno, Kifaransa na Kiarabu, lugha nne Afrika nzima. Kwa hiyo akawa wamekuja kutualika kwa kutupatia mwaliko rasmi huu ambao nimeupokea, lakini vile vile wametupatia vitendea kazi vyao, kanuni zao na mambo yao mengine na taratibu zao za kujiunga. Ni kweli kwenye bunge lililopita la bajeti mwishoni niliunda kamati mbili muhimu sana. Kama mnavyojua serikali imekuwa ikifuatilia masuala ya makinikia na madini mengine hasa ya dhahabu, na mnajua sasa hivi mazungumzo yanaendelea kati ya serikali yetu na kampuni ya Acacia na ndugu zao wa Barrick kuhusiana na eneo hilo. Lakini sisi bunge tukaona kwamba kuna eneo la vito ambalo nalo ni vizuri tukalitazama kwa kuanzia almasi na tanzanite. Kwa hiyo niliunda kamati mbili za wajumbe 11 kila mmoja wapo ya kamati hizo. Kamati hizo zimeanza kufanya kazi. Nilikuwa nimezipa siku 30 na wanaendelea kufanya kazi. Sasa kwa sababu sijakuwepo kwa wiki kadhaa, itakuwa ni mapema sana kusema chochote. Kuanzia kesho jioni au kesho kutwa asubuhi nitakuwa naelekea Dodoma. Kule Dodoma nitapata mrejesho wa shughuli nzima imeendeleaje, lakini taarifa nilizo nazo wanaendelea kufanya kazi nzuri sana, na wiki ijayo mapema nitawafahamisha kuhusiana na nini kitafuata kutokana na kazi hiyo nzuri ambayo imekuwa ikifanywa na kamati zetu hizo mbili, kila moja kwa wakati wake. Sehemu kubwa ya kazi wameifanyia Dodoma ambayo ndio makao yetu ya Bunge, na pia wamepata nafasi ya kutembelea kule site. Wale wa Tanzanite wamekwenda kule Mererani na mikoa ya kaskazini, na wale wa almasi pia wameenda maeneo ambayo almasi inachimbwa. Kwa hilo la hizo kamati tusubirie wiki ijayo tutapata undani wa jambo lenyewe. Kuhusu kwamba kuna shida ya kuchelewa kwa malipo mbalimbali, hilo nalo ngoja nifike Dodoma nikaone kama hilo jambo lipo kweli. Ni mapema sana kusemea chochote katika eneo hilo, na niseme tu hapa kwamba hivi sasa kamati mbili tayari zimeshaanza shughuli. Kamati ya bajeti iko hapa Dar es Salaam imeshaanza kufanya kazi zake wiki hii na wiki inayokuja ambayo inaanza tarehe 27 nadhani Jumatatu. Alafu kamati ya bajeti na kamati ya masuala ya ukimwi yenyewe inakutana Dodoma na imeshaanza kazi zake. Na hizo kamati mbili nilizosema maalum na zenyewe zinaendelea na kazi zake. Lakini kuanzia Jumatatu kesho kutwa kamati zote za bunge zitakuwa ziko kazini, nyingi kati ya hizo zikiwa Dodoma. Na pia kamati ya Public Accounts Committee nayo inaanza shughuli zake naamini kesho. Kamati ya hesabu za serikali na inaanza kesho. Kwa hiyo Kama ingekuwa ni kweli kwamba hakuna pesa, nisingeweza kuitisha makamati yote hayo na mambo yote yanaanza Jumatatu. Naamini yote yanawezekana. Na kuhusu wabunge sijui nini na nini, wabunge wapya wataapishwa tarehe 5 mwezi wa 9, ambayo ndio siku tunaanza shughuli za bunge. Kawaida ya kanuni za bunge zinasema pakiwa na mbunge au wabunge waliochaguliwa au yani wabunge ambao wamepita dirisha la kuwa wabunge kwa njia yoyote ile. Tunajua tuna wabunge wa aina tano. Tuna wabunge wa kuchaguliwa majimboni, tuna wabunge wa viti maalum, tuna wabunge wanateuliwa na Mheshimiwa Rais, mwanasheria mkuu ni mbunge, tuna wabunge wanatoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar, aina tano. Kwa hiyo aina yoyote ile mbunge akipatikana kutoka kwenye madirisha haya, shughuli ya kwanza ya bunge siku ya bunge, akishateuliwa tu mbunge, akishachaguliwa tu, huwa ni kumwapisha. Sasa kwa kuwa hawa nao wamepatikana, tume ya uchaguzi imeshatuletea kawaida ya kanuni zetu, unless kuwe na katazo la mahakama. Shughuli yetu ya tarehe 5 mwezi wa 9 ya kwanza kabisa asubuhi ni kiapo. Nitaka kuongezea tu, na akishaapishwa basi kuna sema mambo ya posho yanaendelea kama kawaida. Stahili inaendelea, kama na stahili zake mbunge basi zinaendelea kama kawaida. Ili inabidi kukaa chini na kuona nini mtu anastahili na nini mtu hastahili. Inategemeana, yako mambo mengi sana. Maana kuna wengine wana mikopo, unaweza kusema anastahili, kumbe inajifyeka humo kwa humo na kadhalika. Kwa hiyo ni ngumu kusemea chochote katika eneo hilo. Lakini kama ana stahili zake atapata, lakini kama hakuna stahili basi ndo hivyo. Na kama kuna madeni anaondoka nayo, madeni yake yanamfuata hivyo hivyo. Ni kitu cha nyuma ambacho ungekuwa umenipa taarifa mapema ningejiweka vizuri kidogo kuweza kuzungumzia, lakini kurupu tu hivi itakuwa mapema. Bungeni maripoti ni mengi, mavolume kwa mavolume, sio rahisi kukumbuka kila kimoja wapo. Lakini kamati ilipitia, haikuwa ripoti ya Lugumi as such. Ilikuwa ni kamati inayofuatilia utekelezaji wa mkataba wa uwekaji wa vifaa vya polisi kwenye vituo kadhaa. Kwa hiyo kamati ile ikawa inapitia kuona, maana ilikuwa ni query ya Controller and Auditor General ndio alikuwa na hoja ya ukaguzi. Kwa hiyo haikuwa kamati ya uchunguzi wala ilikuwa ni kitu katika mapitio ya mahesabu kikaonekana kama hakijakamilika. Kwa hiyo kamati ya bunge ikafuatilia kuona ukamilifu wa shughuli yenyewe. Kwa hiyo kamati ile ikaainisha ni maeneo gani yamekamilika, ni maeneo gani hayajakamilika na kwa nini hayajakamilika. Halafu serikali ikapewa kazi ya kuhakikisha kwamba inakamilisha zoezi hilo ili hiyo hoja iweze kufungwa. Na zoezi hilo likaendelea. Sasa kwa kawaida baada ya muda fulani kama inabidi apite tena Auditor General tena katika mwaka mwingine wa fedha aangalie, je, yale yaliyodaiwa yamekamilika, yamekamilishwa? Kwa hiyo katika ripoti ya Auditor General hii ambayo iliwekwa bungeni, huenda atakuwa amesema kwamba sasa jambo lile ameridhika nalo, atakuwa yeye ndo anaweza kufuta hoja, sio bunge. Yeye Auditor General kwamba nimeridhika na uwekaji wa vifaa, kwa hiyo hoja ile naifunga. Kama hajaridhika, bunge tunaendelea kufuatilia kuibana serikali kuhakikisha kwamba hoja ile inafungwa. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa mimi nitasema nini ndugu yangu Magige? Mtu akisema bwana wewe ni adui yangu, sasa wewe ufanyeje? Mimi Watanzania wote rafiki zangu tu, wala sina maneno na sina tatizo na chama chochote kile cha siasa. Lakini inapofika jambo la utaratibu ni jambo la utaratibu. Anaye mwenye kumbukumbu za vyama vya siasa na katiba za vyama vya siasa na viongozi halali wa vyama vya siasa ni msajili wa vyama vya siasa, sio mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo inapotokea jambo linatoka kwenye chama ambacho kina mvutano, kazi yangu mimi ni kumuuliza huyo ambaye ndio mweka hazina wa vyama vya siasa, kwa maana hiyo yani niloeleza, ambaye ni msajili wa vyama. Bwana, kuna huyu anasema huyu simfahamu, basi na mimi nakuwa simfahamu. Akisema namfahamu, basi na mimi nakuwa namfahamu. Sasa lazima tuende kwa utaratibu. Ni kama taasisi fulani ambayo inatakiwa iandikishwe BRELA, unanielewa? Ikatuandikia bunge jambo fulani, lazima tuiulize BRELA, bwana unamjua huyu? Akisema hatumjui, maana na mimi simjui. Sasa siwezi kuzuka mimi nikawa nawatambua watu ambao hawatambuliwi na BRELA, kwa maana hiyo ya makampuni na kadhalika.
Na siwezi kuwatambua watu ambao hawatambuliwi na msajili, kwa sababu huko ndiko vyama vinakopeleka katiba zao, huko ndivyo vyama vinapofanya mikutano yake ya mabadiliko yote yale, wanakopeleka mabadiliko ya kumbukumbu zao na kadhalika. Kwa hiyo mimi nilikuwa na barua ya kutoka mwezi Machi mwaka huu kutoka kwa msajili mwezi Machi. Kumbuka haya mambo yametokea si Julai si lini hapa katikati, ikisema kwamba amepata taarifa rasmi msajili kwamba Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad sijui anasemaje Kiswahili sahihi, yani hayupo ofisini kwa maneno rahisi. Kwa sababu gani hainihusu, lakini hayupo ofisini. Kwa vile hayupo ofisini, sasa majukumu ya chama hicho yatatekelezwa na naibu katibu mkuu wake hadi hapo itakapoelezwa vinginevyo. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa tangu Machi, kwa barua ambayo nilikuwa nimeandikiwa kama rekodi ya kufanyia kazi. Unanielewa? Sasa ninapoletewa barua na mtu huyo baadaye, ingekuwa wewe ungefanyaje wakati ulishaarifiwa kwamba huyu hayuko ofisini? Kwa hiyo swali la kwanza ni kumuuliza yule ambaye hayuko ofisini amesharudi ofisini? Akikwambia bado hayupo ofisini. Sasa barua anaandikia wapi? Kongwa? Kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo. Ni tatizo la kwao kwa kweli kuliko kumlaumu spika au mtu mwingine, ni la kwao wenyewe. Ni usafi wa kufanya ndani tu wao wenyewe. Wakifanya usafi wao, wala sisi hatuna tatizo. CUF ikisema inakutambua Magige kuwa ndo fulani, sisi tutapinga? Hatuwezi kupinga, hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo ni la kwao na wanajua vizuri zaidi wao kuliko sisi. Tuwaachie wao wenyewe wenye jukumu la kusafisha nyumba yao. Mimi kwa mambo ambayo yanafanyika nje ya bunge siwezi kusemea chochote, kwa sababu sipo huko wanakosema hayo maneno wala wanakofanya hayo mambo. Lakini ninachoweza kusema ni kwa yale ambayo baadhi yao wanayafanya mle bungeni. Wengine tunawatoa nje kwa siku kadhaa, na bahati mbaya unajikuta tena hao hao wakati mwingine tena umelazimika kuwachukulia hatua. Mpaka sasa tumefika mahali pa kuwafungia wengine mwaka mzima, na kwa jinsi tulivyochoka, wakirudi na wakaendelea na jeuri yao, msishangae mkaona adhabu hizo zinapanda tena zinakuwa kubwa zaidi kuliko hata hizo za mwanzo, kwa sababu kwa kweli tumechoka. Tunachotaka mtu afike bungeni afanye kazi yake ya ubunge. Sisi hatumzuii mtu kuwakilisha wananchi wake. Hakuna mtu amewahi kuomba kuzungumza pale bungeni, mimi kama spika nikamnyima kuzungumza. Tena nalinda dakika zake mpaka mwisho. Tatizo ni pale unapoacha jukumu lako la msingi, unaanza kufanya vurugu za ajabu, unazuia shughuli zote za bunge, unafukuza wabunge wenzako watoke nje kama watoto wa sijui wa chekechea au wa wapi. Sasa hiyo mimi sidhani kama kuna demokrasia ya aina hiyo. Ukileta vurugu za namna hiyo, taratibu zipo mle bungeni, tutachukua hatua. Kwa hakika tutachukua hatua. Lakini ningewaomba waheshimiwa wabunge wote tufuate kanuni zetu, ni kanuni zetu sisi wenyewe. Tuheshimu taratibu kama ambavyo tumefanya siku zote. Ukifanya hivyo utakuwa mbunge mzuri tu. Mimi niwakumbushe wenzangu, mara ya mwisho hapa tulikuwa tunamzika Mheshimiwa Ndesamburo na alisifiwa sana kwamba alikuwa ni mbunge mzuri sana, na kweli na mimi nakubali. Ni lini mlimuona Ndesamburo anatolewa nje? Ni lini mliona Ndesamburo anatukana mtu? Unaweza kabisa ukawa ni mbunge wa chama cha upinzani au chama chochote kile cha matawala na kadha, na ukawa ni mbunge mzuri tu. Yako tu mambo mawili matatu ambayo yanahitaji kurekebishwa kwa upande wetu. Nidhamu ya lugha hasa na matendo. Unapotofautiana na mwenzako, je, lazima umtukane? Lazima umdhalilishe? Unapotoa hoja yako, ni lazima ufanye fujo, uhakikishe kila kitu kinasimama, alafu ndo roho yako ndio hii. Pale si uwanja wa fisi. Lazima tufanye vitu vyetu kwa taratibu nzuri, kwa kuheshimiana. Tutajikuta tunafika safari yetu vizuri zaidi kuliko taratibu hizi tunazojijengea hivi sasa. Kwa upande wa haya yanayotokea nje, ni mapema sana kwangu kusema chochote. La mwisho, nashukuru sana.
Ulisema linatoka kwako na utaongezea.
Hapana, lilikuwa ni zawadi kwangu mimi kwenu nyinyi. Otherwise mimi niwashukuru waandishi, mnatusaidia sana.
Mnafikisha habari za bunge vizuri kwa wananchi, niwatie moyo tuendelee kufanya hivyo, ila niwaombe tu kubalance story. Mara nyingi sana hasa sisi viongozi wa bunge tunaandikwa vibaya, tunatolewa picha mbaya, na bahati mbaya huwa hatutafuti nafasi ya kuzungumza na nyinyi mara kwa mara, lakini unakuta jambo liko yani completely visivyo kabisa na linafikishwa hivyo visivyo. Maana wako wenzetu wengine yani wamebobea katika propaganda za kupotosha mambo. Wanaifanya jamii yote ielewe kwamba Ndugai ni mtu mmoja korofi sana, mtu mmoja mkatili sana, mtu mmoja ambaye yani yeye wala sio Mtanzania kama Watanzania wengine, kitu ambacho si kweli hata kidogo. Sisi ni wale wale hawa hawa tu. Kama kuna jambo tutafutane, tuzungumze, tufafanuliane vizuri, lakini tufikishe ujumbe vizuri kwa wananchi. Maana mwandishi mwingine anaweza kuhoji ukamweleza jambo vizuri kabisa, lakini akienda kuandika yake tofauti wala si yale ambayo mmezungumza. Lakini kwa ujumla wake mnafanya kazi nzuri sana, na wapongezeni sana. Najua mnafanya kazi katika mazingira magumu. Kikao chetu kama nilivyosema cha bunge kinaanza tarehe 5 mwezi wa 9. Kwa wale ambao mtakuwa Dodoma, karibuni sana, tushirikiane, tulijenge bunge. Lina changamoto nyingi, lakini tunajitahidi kuhakikisha kwamba kwa upande wa elimu kwa umma na kushirikiana na waandishi wa habari, kutoa facilities kwa waandishi wa habari mnapokuwa pale bungeni, tunajitahidi sana kuhakikisha kabisa kwamba tunafanya kazi vizuri na nyinyi. Karibuni sana wakati mwingine, na karibuni Dodoma zaidi.